Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu mtu hata simjui. Mimi hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
God.
Alikufa.
Naweza nikwambie kitu na sikufiche. Eh? Mambo yako si rahisi. Na ukikataa kuongea ni kama utajipata.
Hapo naongea ukweli. Huyu bibi yangu ni ye kisirani Wavande.
Na uko sure zaidi tukimwita bibi wako akuja ongee mbele yako.
Eh? Eh.
Ofisa, mimi nataka hivi atuambie kutoka kuzaa mpaka hadi wakati hiyo period yote.
Hmm? Hmm? Hadi jana, hadi saa hii. Eh.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ah, ilikuwa nini? After ni tu niko na miaka 2.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Habari.
Yes.
Mzuri.
Ya habari yako?
Mzuri sana.
Eh.
Okay.
Mimi ndo nilikupigia simu.
Wow, okay.
Eh.
Wewe ni Langat eh?
Mimi ndo Langat.
Ah, okay.
Eh.
Okay, sure.
Mimi naitwa Sam.
Sawa, na huyu ni Sam.
Oh, Sam, okay. Okay.
Mm.
Eh.
Sawa sawa. Sasa tumekuita huku. Kuna ripoti tulipata kwa station. Tukaona ni nzuri tuongelelee hapa.
Okay.
Eh.
Okay.
Eh.
Sawa, maneno gani hiyo?
So jana mlivurugana na bibi wako.
Jana.
Na ni nini inaweza kuwa ilifanya hadi mkavurugana?
Mtoto wetu alikufa.
Eh. Eh.
Akizaliwa hivyo.
Okay. Eh.
Karanja, kuna swali kwako. Ushaiona mapolisi wamekuita kwa kichaka?
Ah.
Na umejiuliza mbona tumekuita huku?
Nadhani ni hiyo maneno umeniuliza ya mtoto.
Eh. Eh.
Mtoto wako alilala wapi?
Tukigombana na yeye tulikuwa tunatoka kazi.
Eh.
Na tukiteremka kabla tufike nyumbani wakapatana na rafiki yake.
Eh.
Akaniambia mambo sijui ya message nini.
Eh.
Mimi nikamwambia hiyo maneno mimi sijui. Hiyo maneno mimi sijui. Hiyo ni mtoto. Mimi nikamwambia si hata uliona mwili ya mtoto. Mtoto alikufa.
Eh.
Ha? Sasa hiyo mimi maneno sijui maneno ametoa wapi.
Na ama ni anakupigia simu, angalia. Na utanini kwanza? Kata hata ikiwezekana unaweza funga. Nikuulize. Nijue yeye ameniambia the side of the story.
Okay.
Yeah? So okay.
Ofisa, acha nichukue simu tu moja.
So ningependa pia nijue your side of the story.
Okay.
Juu amesema mtoto hata mlimzika, hata kuhusiana na hiyo mambo like kupeleka nyumbani,
Alizikwa huko kwa hospitali.
kwa hospitali. So and then until jana ndio alipata messages kwa simu yako, si ndio? And then hizo messages ametuambia kuna biashara mnafanya na mama mwingine sijui ako huko ng'ambo.
Hakuna mimi, hata mimi hakuna mama mimi najua kwa ng'ambo. Hii ni mambo ya huyu bibi yangu ni mtu kisirani saa zingine.
Na
Hata ako na mimba ingine ya mtoto.
ametuambia na sasa hata ndo unaona hata mbona tumekuita tuseme tumekusamoni kuja huku juu hiyo mimba ako nayo according to ile ametuelezea nafaa kuprotectiwa, nafaa kuchungwa kwako sasa. Yaani wewe mwenyewe umekuwa predator according to people wako.
I'm not, hapana, mimi sijadanganyana.
Unajua sasa hii I cannot judge, eh? So lazima nisikie both sides of the story, eh? Eh? So si eti niko na pande nalalia ama nini. So naomba tu niambie hii mambo yote inaendelea hivi ni nini?
Okay.
Eti unapanga mara unapanga kuuza hii mimba ingine ununuliwe TX.
Na siwezi uza mtoto yangu. Siwezi uza mtoto yangu.
Eh.
Huyu bibi yangu ni kisirani. Avandi.
Na si wewe unafanya kwa kisirani.
Hata
Juu unajua ladies na mtoto, na kama ulifanya hivyo lakini ukweli itajulikana.
Eh? Mimi hakuna, mimi hata siwezi nini.
Tuambie tu kweli tu.
Siwezi, sijauza mtoto. Hata bibi yangu ako na mtoto mwingine. Ako pregnant.
Ndio namwambia hiyo mimba according to the lady, eh? Hiyo allegations amesema, eh? Hiyo mimba anabeba sasa hivi inafaa kuprotectiwa.
Kweli? So nikuulize Karanja. Wakati bibi yako alipata mtoto, ni nani aliamurisha azikwe kwa hospitali ndani?
Tuliona ile gharama, ile pesa tumetumia ya mambo ya hiyo CS na nini, na kwetu ni mbali sana.
Okay. Mkaona mzike. Na swali tu vizuri. Mke wako ako na uchungu mwingi sana.
Sana.
Na amesema kwamba ni kweli mmeoana na umetoa vitu.
Sana sana.
Lakini hizi message zilikuwa zinasema kwamba kuna mtu ambaye unaongea naye ako na US kumfanyia mambo mengine. Ni biashara gani mlikuwa mnafanya?
Na huyo hapa hiyo TX.
Kuna mi hata hii message sijui ametoa wapi. Hizi nini sijui ametoa wapi. Mi hata hiyo namba sijui.
Hiyo namba huijui. Kama namba haijui, how is it connected with you kupata mtoto na mtoto kukufa? Unajua ni vizuri kujua.
Na huyu mwingine eti hiyo biashara ilienda through, huyu mwingine ni kuuzwa.
Mtoto?
Let me tell you something. Mr. Karanja, si mimi sikujui sana. Na tumesema hii kesi tukesie hapa sababu tutaki ikuwe kitu kubwa.
Sure.
Unajua ukitaka ikuwe kubwa itakuwa, si ndio?
Itakuwa kubwa, si ngumu. Si
Mtoto
Si kitu ya ku
ngumu.
mi siwezi uza mtoto yangu, hata mimi ni baba mtoto. Mi hata mimi niko na uchungu bana.
Ushailala nani? Ushailala nani?
Sijawahi. Sijawahi, sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi.
Na umaifikiria yani like unaweza lala hivi karibuni usipo tengeneza maneno yako vizuri?
Afande, mimi huyu bibi yangu.
Unajua kujipata ndani ni ngumu
Sisi kitu
Haki ya nani?
sana.
tunataka tu uongee ukweli.
Haki ya nani?
We, mke wako ameongea, mke wako
Nimeongea ukweli afande. Nimeongea ukweli afande.
Sababu mke wako ameongea maneno akasema hivi na hivi na hivi.
ameongea, na tumesikia side yake of the story.
Unaona?
Sasa wewe nawe
Unatupeleka peleka hivi.
unatupeleka peleka,
Hapana, sijampeleka.
Tuambie ukweli, what you know kutoka mwanzo mpaka mwisho, useme si tunajua hivi na hivi.
tumeona kuna ukora mahali.
Hapana, mimi hata nilikuwa natarajia huyo.
Acha nikwambie ofisa. Unajua saa hizi hata ni venye hii kesi haijaingia pale station ikiwa mbaya.
Ndio.
Ungepatana na watu saa hizi ungekuwa unaongea.
Wacha
Okay, mtu akiua unafikiri anafaa kufungwa miaka ngapi? Kuua.
Nasikianga hey.
ndio unasikianga.
Unasikianga? Unasikia? Ngoja tuambie venye unasikianga.
Utasikia ikiwa mbali hadi ile siku itakufikia ndio utajua kumbe hii kitu ni reality.
Itakufanyikia. Unasikianga ni miaka ngapi?
Nasikia utafungwa miaka mingi.
Hata ingine ni life. Unajua hivyo? So nataka ufanye hivi. Unajua ile information bibi wako alitupea, hata ni ile ungefaa kukuchiwa.
Wacha nikwambie afande.
Wacha atuambie kile anajua.
Ungefaa Tuambie ile unajua
Hebu tuambie what you know, Mr.
Aku.
Karanja, because acha nikwambie. Jamani mkale. Mimi ni Mkikuyu. Na sisi wote tuangalie mambo ya ukabila.
kabisa.
Karanja, wewe ni Mkikuyu, ni kweli?
Ukweli.
Na sisi hatuangalii mambo, hatupendelei.
Hatupendelei kabisa.
Dhambi ni dhambi. Na ndio wakati hata alikuwa ananiambia
Ya ukweli.
Na sheria ina apply kwa kila mtu.
ati hii kitu tupatane hapa kwa kichaka tuongee. Mimi nilikuwa nimwambia kitu iende police station all of a sudden because it's not good kuanza kupiga piga kona hivi. Wewe nataka utuambie ni biashara gani ambayo unafanyanga na huyo mama na hao watoto wenye unasema wanapelekana hospitali.
Na huyo mama na ile biashara ilienda through ni gani?
Yes.
Na kama uliuza mtoto wako, unaweza tuambia sisi wote ni wanaume, yes.
Mimi hakuna biashara. Sijauza mtoto afande. Sijauza mtoto. Sijauza haki ya nani?
Na unaweza tuelezea hata tuone vile
Sijauza mtoto. Mtoto wetu ni kukufa alikufa.
Na huyo mwingine anapepa. Hii TX inanunuliwa ni kazi gani unamfanyia mama kama si kuuza mimba?
Mimi yangu ni mimi ni kinini, hata hii pesa ingine tumefanya nayo maneno na yeye, ni beti nilikula.
Philip wako
Ngoja, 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 ngoja. Ati bet yani?
ulikula
Na kubet mpira.
hizi vitu za kubeti na ulimjulisha mke wako ulikula hiyo pesa?
Ukakula pesa ngapi? Ulikula pesa ngapi?
Nilimwambia nilikula 40 million.
Pesa ngapi? 40 million.
Ndio biashara unafanya sasa hivi, unafanya fanya hiyo sasa hiyo biashara ndio
Ukapeleka wapi?
Si ndio nanunua na hiyo gari.
pesa.
Nilikuwa namwambia natarajia kununua gari.
Na sasa huyo mama ako huko.
Mimi hata huyo mama simjui afande. Mimi simjui.
Sasa
Afande huyo simjui.
muongeleshe kwa ile lugha anaweza elewa. Unajua anatupepa vile anaona tuko hivi tumemuongelesha vizuri.
Unajua, acha nikwambie. Unajua sisi hatutaki, wacha kutuambia ati sasa unatuambia ati umekula 40 million.
Hataki kuwa rough.
Unafikiri sisi tunapata mishahara, si ndio?
Unaona? Na wanakuwa na ile unajua mahali anataka we unajua kuna ukiambia watu wengine hiyo pesa, sasa unaweza fikiria hiyo pesa inaweza kupea freedom like
Na kuna ile pesa ambayo Karanja, nikuulize, ukiona hii tumbo yangu unafikiri haiwezi afford hiyo 40 million yenye unasema?
Na sana inaweza.
Eh?
Inaweza.
Na ni kwa nini unatujaribu kutuambia mambo ya 40 million?
Karanja.
Si tunapata mshahara yetu.
Karanja ama anaitwa nani? Karanja.
Anasema Karanja.
Usikuwe na kiburi, nataka tuheshimiane.
Sina kiburi bana.
Eh? Kwa heshima yangu chukua simu nikupigie simu.
Avande.
Unajua ni heshima nimekuheshimu. Kuacha station tukuje huku ni heshima. Unajua tuko na kazi kubwa.
Ukweli kweli.
Tuko na kazi kubwa huko, wacha nikwambie.
Watu wako na kazi mingi sana ya kufanya.
Haki ya nani avande, avande.
Wewe ni kazi yenu ni kuchukua watoto mkienda kuua.
Hapana, sijaua mtoto yangu.
Na mnataka pesa, na mnataka ile pesa ya shortcut.
Unangoja bibi yako abebe ng'ombe.
Eh? Shortcut. Eh?
Hakuna sijauza mtoto.
Eh.
Avande.
Sasa vile bibi eh?
Mtoto yangu ni kukufa alikufa.
Vile mlifika na bibi wako kwa nyumba jana, hata ulichukua hatua gani vile alituambia alilala nje sijui kwa sister yake.
Mimi hata nilimvuta mpaka twende nyumbani, Na sisi tukafika kwa nyumba.
Eh.
Mimi nikiwa kwa bedroom, nilivyo kurudi kutoka kwa choo, ndivyo nilipata amepack vitu na amechomo. Amechomo. Hata mpigia simu achukui.
Na umejaribu hata kumuuliza dada yake bibi ameenda wapi? Eh.
Napigia sister yake hata yeye anichukulii simu.
Eh.
Anichukulii hata simu.
Karanja, unajua unabishana vitu ambazo zinaonekana kabisa ziko wazi.
Unajua kuna vile
Kama mtu ni muuaji ni muuaji. Hakuna haja tushinde tukipiga piga kona.
Karanja,
Karanja, kama if you killed your own daughter,
wacha nikuulize.
Sijawezi mtoto ni kukufa alikufa hapa.
uko na watoto ngapi sasa tukiongea Karanja?
Sina mtoto sahi.
Na unapanga kuuza mwenye angekuja.
Una mtoto. Na wewe unapangia huyu mwenye ako kwa mimba nini kufanya nini?
Hata huyo.
Unatudanganya mambo ya mpira.
Karanja, mbona kwa atlas?
Una bet na una betting na mpira unakula 40 million.
Eh?
Hiyo ni kwa nini inakaa uongo? Kwa hii economy yenye tuko nayo kuna hiyo ni ukora.
Ni jackpot nilikula boss.
Nikuulize.
Avande, si ukola.
Sasa hii tukikwambia utuonyeshe ile hiyo nini hiyo message ulikula hiyo pesa ulifanya nini?
40 million
Uko nacho? Uko nayo message ulikula 40 million?
Sijui kama iko. Iko. Naona iko.
Unaona yuko unaona hiyo anatubeba aje?
wacha kuona kama ni wacha kutuona kama venye unataka wewe.
Acha nikwambie, eh?
Si ndio hii hapa?
Eh?
Si ndio hii?
Sasa unataka aje? Hii hizi unanionyesha. Sasa unaona sasa hii mambo sijui na mahea na nini unatengeneza kila
Ukweli?
Mimi sitaki kuona mambo ya hii ofisa.
kitu. Shida sasa ni moja.
Huu sijui tunaongea kesi mingi za nini.
Acha nikuulize.
Kama hutatuambia ukweli,
Amekaa kama tumezoeana. Umeona hii sura mahali?
Sijai kuona mahali.
mimi ushainiona mali. Hujai tuona. Imagine leo utatuona.
Na unataka hii sura ufanye ni ile next time ukiona hii sura ndio unatoroka tu.
Huyu Avande.
Kuna wakati utakuwa unasikia unaona utakuwa unaona mtu ako na kipara hivi imepita hivi kwa keneo, unatoka mbio tu unaenda mbali sana.
Avande mimi sikuwa mtoto. Avande sikuwa mtoto kweli. Sijaua mtoto.
Sikudanganyi, nakwambia ukweli.
Sijaua mtoto Avande.
Ile mambo yenyewe unaenda kupatana nayo ni mbaya sana.
Mtoto yangu ni kukufa alikufa.
Wacha sasa nikwambie kitu na sikufiche. Eh? Mambo yako si rahisi. Na ukikataa kuongea ni kama utajipata.
Hapo naongea ukweli. Huyu bibi yangu ni yeye kisirani Avande.
Na uko sure zaidi tukimwita bibi wako akuja ongee mbele yako.
Ofisa, mimi nataka hivi atuambie kutoka kuzaa mpaka hadi wakati hiyo period yote.
Hmm? Hmm? Hadi jana, hadi saa hii. Eh.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ilikuwa nini? After ni tu niko na miaka 2.
Kutoka kule hiyo jackpot.
Na mtoto kuzikwa ni miaka ngapi?
Na mtoto kutoka azikwe ni miaka ngapi? 2 years.
2 years.
Ni 2 years ama ni lini?
2 years.
Ali 15 September 2023.
Aliniambia 15 December, 15 September 2023.
Sasa tuko 2024, 2025, 20, hizo ni 3 years.
So 3 years.
3 years back.
3 years.
Na ulikula hiyo jackpot 20?
2023.
Unaona hata coincidence. So
Ngoja. Ulikula jackpot 2023 ya 40 million, si ndio?
Unaona sasa hiyo mtoto akikufa ukweli Avande.
Karanja, wacha kutuona kama matako yako bana. Wacha kutuona hivyo bana. Wacha hebu tulia.
Karanja, Karanja, Karanja.
Karanja, nitukuetania mimi sitakangi mimi hata sitaki mambo.
Nimekuita mara ngapi?
Tutingihitania na ndiramwira ma.
40 million ulikula
Karanja, ongea lugha.
Namwambia ukweli, namwambia ukweli.
2023. Siku gani?
Na sasa umepoteza mtoto 2023.
Date gani? Date gani hiyo 2023?
Date.
Unaona hizi mambo anatuonyesha?
Acha niangalie.
Eh? No, no, no.
2023 siku ngoja, officer, wacha atuonyeshe hiyo kitu.
Eh? Eh?
Hiyo anasema. Tunajua sheria my friend.
Kulikuwa tarehe 9.
Tarehe 9 mwezi wa
Mwezi wa 11.
11.
Mwezi wa 11, 15 September
Septemba ni mwezi wa 9, 10, 11.
9 11. Hiyo ni kama miezi 2.
Hiyo duration ni the same.
Ni the same.
Hiyo ni balance ya mauaji.
Eh? Bado walikuwa naomboleza, eh?
Unaomboleza, unakula
Hapana, sijaua.
Kuomboleza.
jackpot, si ndio?
Eh, unakula jackpot.
Wewe ni wa timu gani?
Hata hakuna nguvu ya kubet.
Wewe ni wa timu gani?
Mimi ni wa Chelsea.
Wewe ni wa Chelsea. Hao ni wezi.
Ina jana.
Kwanza hao ni wakora.
Eh?
Chelsea ni timu ya wakora. Fanya hivi. Kama hutatuambia ukweli leo, unalala ndani.
Nimemwambia ukweli, Avande.
Unalala ndani leo.
Hiyo nayo unalala ndani.
Nimemwambia ukweli.
We want to know huyu mtu ambaye ako US, how are you connected?
Mke wa Hiyo ndio kitu unakataa kujibu.
Mimi wa mtu hata simjui, hata simjui huyo mama mnasema.
Na kukufa kwa mtoto wako kuna vile uliinvolve. Kukufa kwa mtoto kwa hospitali.
Hakuna kitu. Hapana, mimi hata nilipigiwa mimi kukuja kumwangalia.
Bibi kupigia simu mtoto amekufa.
Leta simu yako. Leta simu.
Eh? Bibi kupigia simu.
Shika.
Hii simu hii ni exhibit kwanza.
Kuna mambo ya kushinda tukinini.
Nzuri sana.
Uko na simu nyingine?
Huyu ni mkora,
Niko na ingine.
Leta ingine.
anaweza kuwa na simu tatu. Toa simu zote. Hata hii kwanza unaona hii?
Kuna ingine?
Sina ingine.
Unaona hii? Hii ndio kuna maneno.
Yes, sasa. Hizo ni simu ngapi? Hizo ni mbili.
Simu mbili.
Kuna ingine iko nyumbani? Twende.
Hakuna simu ingine.
Tutajua.
Okay.
Naona kwa ID yako tutajua ile ameregister nayo.
Pole pole ofisa. Pole pole. Unafanya biashara gani?
Mimi nafanyanga kazi ya nyama.
Nyama. Nyama ya nini?
Ya mbuzi.
Pengine sasa hata naanza kuogopa kama hata nikijua mahali hiyo picha yako iko siwezi kata nyama.
Ya chinjia watu mbwa. Ngoja.
Kama mtu anaweza uza mtoto wake.
Nyama ya nini? Ya mbuzi. Okay. Unafanya kazi biashara kwa muda gani?
Miaka 8.
Okay.
8 years. Ulioa huyu mke ukiwa naendelea biashara.
Shida ambayo tuko nayo hivi sasa, tunataka kuchunguza mauaji. How your kid was killed.
Na yule alizikwa ni wa wapi?
Ni mwenye alizikwa
Ulimtoa wapi? Ni wa wapi?
Huyo ni mtoto yangu alizikwa.
nani?
Hapana.
Ni daktari mgani huyo mwenye mlishikana na yeye aka exchange mtoto wako mwenye alizaliwa?
Alithibitisha.
Sababu niko very sure mtoto tukiongea saa hizi unaweza kuta kwa US.
Si ndio hiyo? Na huyo
Hapana, mtoto alikufa.
Huyo mwenye ali exchange alikuwa nani?
mwingine tena huyu mwingine anangoja azaliwe asafirishwe tena.
Alikuwa nani?
Mtoto yangu ni kukufa, alikufa akizaliwa saa hiyo hiyo.
Na ulichukua hatua gani? Ulijaribu kumuuliza daktari nini ilimuua mtoto? Tulijaribu kumuuliza mama akasema mliongea na daktari. Na hata hujai mwambia huyu mama mtoto alikufa juu ya hii na hii.
Niliongea na daktari sijui mkasikizana mkatolewa.
Si kuna kuwa na ripoti kama hiyo.
Alinisikia kama ni pneumonia.
Pneumonia. Mtoto amezaliwa tu sasa na akashikwa na pneumonia.
Sasa sijui hapo vile kulienda.
Hata anakaa hata kama ni wiki mbili. Na unafanya kazi na nani?
Eh?
Unafanya kazi na nani mwingine? Yaani like juu hiyo kitu kuna mtu unafanya naye like huwezi fanya peke yako hiyo kitu kwa hospitali. Na umefanya for how long?
Message zilipatikana kwa simu ya nani?
Message.
Simu ya nani?
Alisema ni hata sijui vile
Alisema
Hebu hiyo simu.
ni ilikuwa kubwa hii.
Hebu weka hiyo password. Weka password.
Hebu weka hiyo password. Fungua. Na usijaribu. Fungua.
Hebu mwambie delete, iko sawa.
Ukidelete, Ule mzee nilipata naye ataitwa.
Si delete tu. Usipige. Weka password.
Sasa weka password vizuri.
Jesse, hebu nitie Suzy.
ndio.
Anatupepa sijui hizi ni kina nani. Unaona hii? Hii ndio itaamua freedom yako leo.
Ati hujui kile ambacho kinaendelea.
Si amekataa kuongea na huku. Utaongea na huko mbele bila hata kulazimishwa. Utaongea tu peke yako.
Aya, huyu dada ushamuona mahali?
Huyu nilimuona jana tu.
Ulimuona? Hizo message ulizipata wapi? Ulimuona jana? Unamjua?
Mimi simjui.
Hizo message uliziona wapi? Ama amedelete?
Okay, miss. Hii simu yake.
Yeah. Ama ako na zingine, kama ako na zingine.
Huyu ni mkora.
Kuna hii ingine uliona ngapi?
Huyu ni mkora. Kuna ingine. Kwanza hii ndio inaweza kuwa na maneno. Unaona?
Alikuwa na simu moja. Mimi sikupata hiyo.
Alikuwa na simu moja. Ni baadhi ni kumaanisha ako na simu mingi basi leta hiyo.
Hakuna simu mingi huyu. Unajua na pipaka anaweza kuwa anajua ile simu hiyo ako nayo.
Hebu ita huyo mgeni mwingine. Brother.
Hebu tuende pale.
Ingia pale.
Kwanza.
Ita huyo hapo.
Naona leo utakuwa guest wetu huyu. Huyu.
Hii kesi nikwambia ipelekwe police station.
Itaenda huko. Nilikuwa naona vile tunaweza suluhisha hapa.
Iko hizi kwanza huko ndani.
Tupate ya hizi kwanza, hizi ni sound. No.
Ita mgeni wetu.
Kwa silence tupige kelele.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.